Changamoto za kimaisha zilichangia Dorcus kujihusisha na biashara hiyo, huku akishuhudia dada zake wawili wakipoteza maisha kwa ugonjwa wa ukimwi.
Ilibidi kufanya vitu ambavyo vililazimisha kupata pesa, ambavyo ililazimu nishiriki ngono na wanaume wengi ili tu nipate pesa, nikalishe familia na mimi nikizi mahitaji yangu. Na katika changamoto hizo nilipata ujauzito ambao baba wa mtoto alikataa kutokana na tabia niliyokuwa nayo. Sio rahisi mwanaume kukubali mimba na anajua kabisa wewe una wanaume wengi, haikuwa rahisi.
Kana kwamba hiyo haitoshi, kaka yake mmoja ni mwathiriwa wa dawa za kulevya, huku mwingine akiugua ugonjwa wa afya ya akili. Mazingira hayo yote magumu yalichangia kujiingiza kwenye biashara hiyo ili amudu walau kuihudumia familia yake.
Mimi ni mtoto wa tano ndani ya familia ya watoto sita, lakini kwa bahati mbaya kutokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi nilipoteza dada zangu watatu na kubakia binti pekee na kaka zangu wawili. Kutokana na changamoto nyingi za maisha, baba alituacha, tulibaki tukilelewa na mama ambaye hakuwa na uwezo wa kutafuta kipato kikubwa kwa sababu mara nyingi alikuwa ni mgonjwa. Mimi nikabaki kuwa binti pekee ambaye ni dada, ni mama, ni nguzo katika familia. Ilibidi nifanye kila kitu ili familia yangu ile na mimi nikidhi mahitaji yangu kama mtoto wa kike.
Ujio wa mradi wa Dreams unaotekelezwa kwenye wilaya tatu za Mbarali, Mbeya na Kyela ukasaidia kuokoa maisha yake.
Baadhi ya elimu, nilipata elimu ya mabadiliko ya tabia. Hiyo ilikuwa ni kama nguzo kwangu, ilinibadilisha sana na kunitengeneza hivi nilivyo leo.
Zaidi ya mabinti 2661 wameshanufaika na mafunzo mbalimbali ikiwemo ushonaji wa nguo, kutengeneza sabuni, matumizi ya kompyuta, utengenezaji wa nywele yani salon, ufundi umeme, ufundi wa kuchomelea na kadhalika.
Hadi hivi sasa mradi huu wa Dreams umefikia zaidi ya mabinti 130,000 katika mkoa wa Mbeya, ambapo kati yao 25,848 sawa na asilimia 20 wanatoka wilayani Kyela.
Kupitia mradi huo, mabinti 58 wamehitimu mafunzo ya ujasiriamali wilayani Kyela na wamekabidhiwa vitendea kazi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 178. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.